Februari 2, 2022, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kupitia kwa kamanda wake Ramadhani Ngazi liliripoti kuwashikilia watu watano kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha St. August Mwanza, Nicholaus Telesfori, ambaye aliuawa kwa kupigwa mawe sehemu za mwili wake na kundi la wahalifu wakimtuhumu kuiba television. Kamanda wa polisi alisikika na akazungumza namna ambavyo uchunguzi unaendelea. Sasa huenda hukupata nafasi ya kuisikia familia ya marehemu Nicholaus. Tumempata baba mzazi Telesfori Shabani ambaye anaelezea namna alivyoishi na mwanae kabla ya mauti na vile alipata taarifa juu ya kifo cha mwanae.
Nilipofika pale nilimkuta kijana wangu huyu haeleweki kwa vipigo kama kuumia alikoumia, kwa sababu sikujua kama ni ajali au namna gani. Sasa nilipotaka kudadisi nini, madaktari wakaniambia kwanza kimbilia dawa haraka sana. Nikapewa risiti ya kununulia dawa. Nikaenda pharmacy ya ndani, ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo ikabidi nitoke pharmacy ya nje. Fika pale nikamwambia bwana mhudumu nifanyie haraka haraka, na kweli naye akanihudumia haraka haraka, nikafanya malipo nikaondoka. Nikarudi pale. Tena uzuri ni kwamba kwa sababu wote tulikuwa na pressure, kwa hiyo wenzangu, mke wangu alikimbiza dawa haraka, mimi nikawa niko nyuma namalizia malipo, wakakimbiza dawa. Tukawa tumerudi pale. Madaktari kwa jitihada zao walijitahidi. Sasa baada ya kuwa wameanza kumhudumia sasa, ilibidi mimi nianze kudadisi sasa kupitia kijana ambaye anaonekana alikuwa amemleta pale. Nikasema ndugu yangu ilikuwaje? Akasema huyu bwana Niko alipigiwa simu na rafiki yake aende amsaidie mzee kwa sababu yeye amesafiri. Kwa hiyo kwa sababu hayupo, akaona kwamba mwanamke yule ambaye ni mke wake na yule aliyekuwa anamuomba akampakilie mzigo kwenye bajaji, hataweza mke wake peke yake. Kwa hiyo akamuomba kama rafiki yake aende kule apakie mizigo. Sasa mimi ndo niliyepakia mizigo yake huyo kijana wa bajaji alivyoniambia. Aha. Kwa hiyo mimi nikawa tumeenda pale, ni kwetu tukaanza kupakia mizigo na yule shemeji anatusaidia ambaye ndio mke wake na yule ambaye alimuomba Niko akamsaidia kupakia mizigo. Walimaliza kupakia mizigo kwa maelezo ya huyo kijana wa bajaji. Baada ya kumaliza kupakia mizigo, lilizuka kundi ambalo waliamini kwamba yeye ndio mume wa yule mama, yule binti aliyekuwa ndio mke wa mwizi yani. Kwa sababu yule mwanamke ambaye ni ndio mke wa huyo aliyemuomba msaada alipiga simu, aliwaambia, aliwatahadharisha wale vijana waliokuwa wanamshambulia kwamba mwacheni, huyu sio mume wangu. Lakini wao wakataa kumpiga tena yule mwanamke. Kwa hiyo akapisha, wakaendelea kufanya kazi yao. Basi baada ya hapo ushambuliaji ule walimshambulia na baadaye walimtupia kwenye bajaji hiyo ambayo haina mizigo. Kile kikundi nafikiri kwa kujiamini labda waliondoka naye mgonjwa na bajaji ya mizigo pamoja, lakini baadaye nasikia kwa taarifa za wao kwamba mgambo wa kituo cha Buhongwa, nafikiri mara nyingi wanatuaga mgambo, wale mgambo walilijua tukio. Kwa hiyo ulianza tayari kulifuatilia sasa. Maana yake ni kwamba ile bajaji ya mizigo na ile bajaji iliyombeba mgonjwa pamoja na wale vijana walienda wote kituoni. Walipofika kituoni, ile bajaji ya mzigo ilizuiwa. Ile bajaji ambayo ina mgonjwa iliruhusiwa wamkimbize hospitali. Kwa hiyo walipewa PF3 ya kwenda Butimba. Kwa hiyo alienda kwa usafiri wa hivyo. Sasa mimi nilijaribu kumuuliza yule, ingawa mimi sikuwa natumia labda mambo ya kisheria, nilimuuliza yule kijana wa bajaji kwamba wewe wakati wanamshambulia ulikuwepo? Akasema mimi nimekuwepo mwanzo mwisho. Ulishindwaje kumuokoa? Kwa sababu wewe ndiye alikuwa mteja wako, unapakia mizigo yako. Kwa sababu huyu sio kwamba walikuwa na mamlaka ya kumuua wale au kumpiga. Kama alikuwa ni mhalifu labda, sikulikuwa vyombo. Kwa nini ulishindwa kumuokoa hata kutoka uchopoke uwapigie simu polisi? Akasema yani nilijisahau kabisa. Nilisikitika, nikamwambia wewe umesababisha mtoto wangu amekufa. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi tuanze process zingine, kwa sababu baada ya kufariki ndio ikabidi tupeleke mwili Seketunde kwa ajili ya kuhifadhi. Hakuwa namna nyingine. Makuzi ya Niko ni kijana mmoja ambaye alikuwa anampenda watu kwa kweli. Hakuwa mtu ambaye ni mkorofi, Hakuwa na tabia zozote za wizi, kwa sababu mimi nimekaa naye hapa akiwa sekondari, nilikuwa na kibiashara hapa. Kwa hiyo alikuwa akiwa likizo tunamweka anafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo nilikuwa ni kijana ambaye nilikuwa namwamini. Niko mara nyingi sana alikuwa anawaza labda awe na maisha mazuri kwa kupitia labda mambo ya biashara, kwa sababu hata nafikiri kozi alikuwa anachukua marketing. Kwa hiyo ilikuwa anapenda sana awe mzalishaji yani. Ndio maana hata kipindi hicho ambayo anahangaika na chuo pia alikuwa anapata kahela anafungua biashara kake. Naona serikali ingeliangalia swala kwa makini sana, kwa sababu tunapofikia hatua hii itatuletea shida sana, kwa sababu inatuletea shida wazazi. Unakuwa umeshamhangaikia mtoto kutoka bado mdogo, unategemea kwamba labda pengine umsaidie maisha, kwa sababu sio kwamba unamtengenezea maisha kwa ajili ya kusaidia wewe, unamtengenezea hata maisha yake ili pengine asikusumbue au pengine aje akusaidie. Lakini sasa kunatokea mambo ya namna hii, unatokea uuaji usioeleweka, kwamba sasa watu kumebadilika nini mpaka watu wanakuwa hawaogopi serikali.